Hapa.
Twende.
Before 2027. Nimesikia mwenzangu amesema hapa, akikataa Saba Saba tunaenda nane nane, akikataa nane nane
Nane. Nane nane. Hiyo ni referendum.
Tisa tisa.
sasa tisa tisa, lazima tuhakikishe ya kwamba
Tisa.
Hata mbao mbao.
tumeng'oa hiyo bandera, tumeweka chini.
Mbao hapana.
Anaenda.
Lakini mi nawaomba tusikue watu wa kuongea, lakini hakuna action.
Iko ni kitu iko.
Sasa hii simu ni bonoko bwana.
Unajua hii area tukitoka Pipeline, Kware, Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben, tuingie Tasia, tuingie Soweto, Kayole, sisi sote tuingie pale CBD, alafu watu wa Thika Road,
Hii simu ni bonoko. Hii simu ni bonoko.
Wakuje.
watu wa Githurai, nini nini,
Haishiki vizuri.
Kayole bado.
wakuje town, tupatane hapo town, tukue watu milioni
Moja.
Moja.
milioni 1.
Moja.
Na kila mtu abeba acid.
Kwani nini inaweza tushinda kufanya pale town?
Hakuna.
Hata kuingia hapo State House, nani atatushinda?
Tunaenda hata Bomas, tunaenda Bomas, ati State House, Bomas.
Na already LIS walishasema kama watu wameingia State House wengi, hakuna kuwapiga. Hiyo ni boma yao, wacha waingie, kwa sababu ile ni public place.
Huyu jamaa anazita.
Wacha waingie wakule lunch. Na once ushamoa ile bandera, kwisha maneno, Ruto anaenda home. Nimesikia mwenzangu amesema hapa, Ruto anaweza enda home na njia mingi sana. Mwanzo kifo inaweza mpeleka nyumbani.
Tukidnap bibi yake.
Kama ako incompetent anaweza enda home.
Ama tukidnap bibi yake, si ndio?
Akiresign anaweza enda home. Akikuwa impeached anaweza enda home. Na sisi wenyewe, sisi wa Kenya ndio tunaweza fanya Ruto hizo vitu nne tumfanye afanye hizo vitu aende nyumbani.
Wewe na wewe maliza haraka acha.
Aja ama washaogopa, lakini Wakenya ndio wako na uoga.
Washaji.
Juzi nilisikia nani, Sylvanus Osoro alisema pale Ruaraka wakati TJ Kajwang alikuwa na fundraising ya empowerment. Sylvanus Osoro akasema, nyinyi wazazi endeni muongee na watoto wenu. Hawa watoto wenu hawajui ruling ya military.
Hii si ya YouTube. Hii ameweka kwa nini? Si ya YouTube.
Washaogopa. Akasema military wakachukua uongozi,
Ameweka hii video ya kawaida.
Tuoche mpaka uchoke.
tutakuwa na curfew, hakuna chochote MPs watakuwa wanafanya kwa parliament.
Na heri.
Sasa hiyo heri military waongoze Kenya badala ya watu wachache wakule na sisi
Viongozi wamepatikana wa Gen Z.
Nyumbani tukae huko.
tunateseka.
Tumepata kiongozi wa Gen
Sasa watu wote
Ndio wao.
Z bwana.
wa lose mpaka hao MPs, Ruto aende nyumbani.
Huyu atakufia kwa kiti.
Tuanze fresh.
Huyu jamaa amezeeka bwana, huyu si Gen Z.
Anzia kwa MP.
After 90 days tuendeni election. Hakuna kitu tunasubiri, sijui referendum, sijui IEBC bado commissioners hawajachaguliwa, sijui nini nini.
Huyu.
Hapana.
Tafadhali tupewe Wajackoyah.
Saba Saba ndio time ya kutoa William Samoei Ruto aende nyumbani.
Tuingie barabara.
Hey!
Wewe tunaongea lugha moja.
Sasa tunataka hivi.
Wewe maliza bwana.
Mimi najua, sawa, namalizia. Najua wale watu wa ODM, wale wako na pesa kwa mdomo, wakiongea pesa inaanguka chini.
Hey.
Nawaambia hivi, sasa hii time imefika.
Tuwatume. Wanaenda.
Walikuwa wameweka hii maandamano ilikuwa monopoly. Mtu mmoja peke yake ndiye alikuwa anaweza organize maandamano.
Wakule. Akule.
Lakini sisi wenyewe kwa wenyewe sasa tunaweza toka twende maandamano bila kiongozi. Hiyo ndio inauma hawa jamaa.
Huyu jamaa sio mchezo.
Sana. Sana.
Lakini mimi nawaambia vile Gen Z walianza last year. Walianza kama walikuwa weak weak kidogo. Sasa wako strong kwa maandamano. Wako strong.
Hatutishiki.
Na sisi tunataka tuwapatie backup mpaka Ruto aondoke.
Hey!
Kipchumba Murkomen alisema ukikaribia police station ati shoot to kill.
Nimekwambia sio Gen Z wewe.
Nani huyo anasema hivyo?
Baada ya Murkomen.
Nani alisema? Nani huyo?
Ashindwe.
Murkomen baada ya maandamano ya hii 25th of June year of 2025. Umesikia mapolisi wangapi wamekufa?
Nani huyu jamaa
Kwanza
Unasikia
maliza?
anauana.
mwingine amejinyonga, mwingine ameua mwenzake, mwingine ameanguka na gari, sijui nini nini.
Wenzake. Maana.
Sasa badala ya raia wakufe, mapolisi ndio wanakufa.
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 Alafu anawanyang'anya dash.
Wakishaua raia kwa maandamano, Mungu anawalipa hapa hapa duniani.
Unajua?
Mungu halali, anawalipa hapa hapa duniani.
Kwanza Ruto.
Kitu naweza mwambia Kipchumba Murkomen, Wakenya wako wengi kushinda mapolisi.
Hata wafai walipwe.
Mapolisi pia saa hii washachoka.
Uliona venye waligongwa teke mbaya sana.
Saa hii wacha nikwambie tu kweli, mapolisi wako mara mbili saa hii.
Hata mbio hawana.
Ati mabali.
Military pia wako mara mbili. Kuna wengine wako side ya Ruto, wengine wako side ya raia.
Wengine hawataki.
Aya,
Wamesema tushachoka kuua raia.
hey.
Sasa hiyo saba saba, tuendeni town sisi sote. Tuendeni town sisi sote.
Mimi sina fare bwana.
Tuingie CBD. Alafu hakikisha ya kwamba umefika
Makonde.
Ah, mimi siwezi enda.
pale saa 2.
Hiyo mnaenda kufa.
Usifungiwe hapa njiani, ingia pale.
Tunaingia mapema.
Hapana.
Ikifika saa 6 tushamaliza na kila kitu.
Huyu jamaa haendi bwana. Kuja kutuchocha twende tu.
Hakuna kitu tunasubiri. Hii Kenya saa hii huwezi fuata sheria.
Sasa wewe naweza enda naye mbali.
Kama hao wakubwa wanasema sheria ni makaratasi.
Sisi ndio nini?
Sasa sisi ndio tuumie kutoka 1963.
Mpaka saa hii.
Sisi tunataka pia sisi tusikie vizuri.
Ati niende na huyu.
Hakuna kitu ati mwingine anaingia pale anachukua matunda yake alafu anaweka kwa mfuko, anawaambia maandamano imeisha.
Tutaenda na wewe. Sure nitakupata hapa. Wewe.
This time round Ruto anatolewa na maandamano.
Ulinzi.
Wanabunge mmekubali hivyo?
Eh.
Maandamano.